Pata taarifa kemkem kwa kujiunga na Siri za Bongo. Subscribe, lakini pia weka notification on ili uweze kupata taarifa pale video zinapowekwa.
Kuondoka kwa msanii Harmonize katika lebo ya WCB kumeibua minong'ono mingi sana kiasi kwamba kila mmoja anaongea lake analolijua. Sasa maneno yenyewe yanayozungumzwa ni kuhusiana na kwamba wanasema kwamba Harmonize ataperform Tigo Fiesta 2019. Ikumbukwe tu Tigo inarushwa kupitia Clouds Media Group. Nikisema Clouds Media Group namaanisha Clouds TV, lakini pia na Clouds FM, ambapo hivi vyote ilikuwa ni sehemu ya ambapo Harmonize kipindi fulani Harmonize akiwa katika lebo ya WCB, ambapo mzazi wake wa kimuziki Diamond Platnumz alikuwa na ugomvi mkubwa, ugomvi mzito katika hiyo media, mpaka ikafikia nyimbo zao lebo yoyote ya Wasafi ilikuwa haipigwi mpaka Rich Mavoko alipoondoka, alipoweza kuperform Tigo Fiesta 2018, ndipo ikarushwa ngoma yake, akaingia na kaperform dakika chache sana, na sidhani kama ilikuwa ni dakika, ilikuwa kama sekunde kadhaa hivi, alafu baadaye akashuka. Kitu ambacho nachomaanisha hapa ni kuhusiana na kwamba hawa jamaa WCB walikuwa na sio walikuwa mpaka sasa hivi wana ugomvi mzito. Iko tofauti kwake Harmonize baada ya kuondoka na kuleta minong'ono kama hiyo kwamba huyu jamaa anaenda kuperform Tigo Fiesta. Haijaishia hapo, kuna maneno mengine ambayo anazungumzwa kuhusiana na yeye Harmonize kufungua kituo cha TV ambapo ameingia mkataba au ameingia hisa pamoja na Zamaradi Mketema ambaye amefungua TV yake, amezindua wiki hii, ambapo ni kama juzi tu jana amezindua TV yake ambayo inajulikana kwa jina la Zamaradi TV. Sasa kuna baadhi ya watu wameibuka na kuzungumza kwamba haiwezekani ikawa bure tu kwamba Harmonize kaingia hapo na imekuwa kila sehemu ambapo akiposti Zamaradi, yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kucomment na kuongelea kwamba wako tayari kusubiria hicho kitu ambacho kipo. Ikumbukwe tu kwamba Zamaradi ilibidi awe na kipindi pale TV katika Wasafi TV, lakini katika mikataba ambayo haikuwa sawa akashindwa kuendelea kufanya kazi mahali pale, na ilionekana hata kipindi cha kuzindua Wasafi FM lakini pia mpaka Wasafi TV, Zamaradi Mketema alionekana akiwa pamoja na Diamond Platnumz. Lakini sasa ikaendelea hivyo, wakaonekana wakiwa pamoja wakienda sehemu mbalimbali, walionekana wakiwa Zanzibar katika kutafuta vipaji vya watangazaji ambao watasimama katika Wasafi TV lakini pia na Wasafi FM. Sasa ikaishia hapo, hatukuona tena chochote kikiendelea. Baadaye sasa hivi ndo tunashtuka kuona kwamba Zamaradi amefungua TV ya kwake ambayo imezinduliwa inayojulikana kwa Zamaradi TV, na ni jengo moja kubwa sana, ni ofisi na ni studio kubwa sana ambayo imeonekana mahali hapo. Kiukweli ni big up sana kwake Zamaradi Mketema. Lakini sasa kinachoendelea na minong'ono ya watu wanasema, wanadai kwamba hiyo TV kuna hisa kubwa tu ya Harmonize, kwa sababu Harmonize ni mtu wa kupenda maendeleo na ni mtu wa kujaribu na kutumia fursa vizuri. Lakini haijaishia hapo kwamba huyu jamaa au Harmonize yeye anakwenda kinyume na maadui wa Diamond Platnumz. Ni maneno tu ambayo yanaendelea kwamba Harmonize, watu ambao ni maadui wa Diamond Platnumz, yeye ndiye anawakumbatia na kufanya nao kazi kwa sababu anajua weaknesses za Diamond Platnumz. Sisi ni wasemaji tu, lakini kinachoendelea huko hatujui chochote, ila ni minong'ono ambayo inaendelea kwa watu kwamba hii TV Harmonize ana hisa na ndio maana anakuwa na jeuri ya kufanya kila anachotaka kukifanya. Si hivyo tu mtazamaji, kwangu mimi nikimzungumzia Harmonize naweza nikamzungumzia ni msanii ambaye ni mtu wa kuthubutu na kutumia fursa vizuri ipasavyo. Huyu msanii anafanya vyema sana kiukweli, anastahili katika kile anachokifanya ili kuonyesha matunda makubwa sana kwake yeye mwenyewe. Mtazamaji, hayo ni maneno na minong'ono ambayo inaendelea chini kwa chini, hatuna uhakika, lakini tu Zamaradi Mketema alikanusha hiyo kwamba yeye hiyo hisa Harmonize hayuko katika hiyo hisa au kwenye hiyo TV, hana hisa yoyote, bali ni yeye mwenyewe Zamaradi, ni yeye mwenyewe kaisimamia na kufanya kazi mpaka kuisimamia mpaka hapo ilipofikia. Ni kwa sababu tu ya ndoto aliyokuwa nayo ni muda mrefu sana. Huyu mwanamke ni mpambanaji na ana uwezo wa kufanya chochote kile ambacho anakiamini.
Na ikumbuke tu kwamba hakuna ambacho mwanadamu hawezi kukifanya hapa chini ya dunia au chini ya jua, kwa sababu ukiamini na ukatendea kazi zile ndoto zako utafikia malengo. Toa maoni yako kuhusiana na kitu kinachoendelea. Je, Harmonize ana hisa au hana hisa? Lakini Zamaradi alikanusha. Sasa tusubirie baadaye, huenda kikatokea kitu kingine ambacho sisi hatukijui. Ulikuwa na mimi Msadati, nikuage kwa kusema usisahau kusubscribe, lakini pia unaweza ukatazama video zingine ambazo zimewekwa hapo nyuma kwa sababu zitaji.